Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa salamu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwezesha kufika muda huu, akatubakishia pumzi hii, tukawa tunapumua, tukawa tunaona, tukawa tunatembea, tukatoka nyumbani kwetu moja kwa moja mpaka kwenye kituo chetu cha dua Firdausi Dua. Si ujanja wetu wala umaarufu wetu, bali ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa uchache kabisa shukrani tuseme alhamdulillah. Tuseme tena alhamdulillah. Tena alhamdulillah rabbil alamin. Hii ndio shukrani chache. Shukrani kubwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema aliyotujalia sisi kuwa wanadamu. Katika wanadamu sisi Allah akatuelekeza namna ya kuishi, namna ya kuvaa, kula, kutembea kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi Allah ametukirimu na ametupenda sana, na sisi tujitahidi tuoneshe shukurani yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyotupa. Laiti Allah angefanya maamuzi akatufanya sisi sote tuengedele, saa hizi tungekuwa katika miti tunarukaruka, mvua yetu jua letu, tunakula mahindi mabichi, maembe mabichi, machungwa mabichi, mwanamke havai dera, mwanamume havai suruali. Ingekuwa mbokoli mbokoli tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatupa akili na mawazo na fikira ya kwamba mwanadamu atakaishi maisha haya. Japokuwa sasa hivi watu wanajichetua, wanajifanya hamnazo. Mtu anaamua kutembea matako wazi mwenyewe, akatembea uchi mwenyewe. Lakini hiyo siyo sifa ya mwanadamu. Sifa ya mwanadamu ni kujihifadhi, ndio sifa yake mwanadamu. Hata wanasema haki ya mwanadamu, mtu aachwe hivyo, haki ya mwanadamu aachwe hivyo hivyo tu, afanye ovyo, sivyo. Kuna haki ya mwanadamu aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo haki. Kila mmoja amempa haki yake. Mwanadamu ana haki yake kubwa aliyopewa. Haki ya kwanza anatakiwa mwanadamu amwabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni, kwamba Allah asingeumba wanadamu na majini kwa sababu ya kumwabudia yeye Allah. Hiyo haki ya kwanza mwanadamu anataka amwabudie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiacha kumwabudia Allah umetoka katika haki ya ubinadamu. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii ndio haki ya mwanadamu. Pia mwanadamu haki yake kujihifadhi, kujiheshimu, kujistiri, kuongea lugha mzuri, kuishi na wenzake vizuri. Hiyo ndio haki ya mwanadamu. Wewe ukiwa kinyume na mambo hayo, uko kinyume na haki ya nani? Ya mwanadamu. Wewe ukijiona, iwe mwanamume awe mwanamke, unatembea uchi, hiyo sio haki ya mwanadamu. Haki ya nze fungo na mwenzake zengedele, wao ndo haki yao kutembea bila ya nguo. Na mwanadamu ana nguo za kuzivaa zake anazo. Ukivaa kikaputula, kichupi, Ukitembea barabarani wewe uko uchi. Uko uchi. Hiyo sio haki ya mwanadamu. Mwanamke naye vile vile akiacha kujistiri, akitembea mbichwa wazi kama tufali, mgongo wazi. Masikio na mishono yenu unaweza kuona ngauni mkubwa mpaka chini, lakini kuanzia sehemu hii mpaka kote kuna kuwa wazi, mabega wazi. Hiyo kaa mbali, inaitwa mshono kaa mbali, balaa itakufika. Na ukiona kweli ukae mbali kweli. Amesekuja kifua wazi, kifua kipo wazi kabisa, huku imeangukia huku, huku imeangukia huku, hii alama ya maziwa yote yako nje. Kichwa kichwani hana kitu, kapiga wigi lake, kavaa kofia la wigi. Hiyo naambiwa kaa mbali hiyo. Kisogea sogea nimekubeba. Sasa mchezoni. Mwanamke ana mpaka 500 yuko tayari. Kaa mbali hiyo. Ukionana naye huyo masiara nini? Acheze mbali na wewe. Ukimbie. Kama usiwajua kwa sabatisha kakupoma tu. Babu habari, ustadhi, saleko. We. Kakujia unaambiwa akapiga jeki yake. Yale manyonyo yote yako hapo, yako shingoni hapo. Na huko ndio imeishia humo. Kumbe sehemu hii ndio sehemu ya hatari kwa mwanamke yo. Sikwambie mtu, sehemu hii ndio sehemu hatari. Sehemu hii. Hii ndio hatari. Na mapaja. Chezoni. Anaharibika mtu mmoja kwa mambo hayo. Sehemu ya maziwa ukiweka nje hatari. Na ndio maana akina mama wengi ambao wasiomjua Mungu, wasiopenda kujua haki yao, wanaamua kutembea mapaja nje na sehemu hii kuweka wazi. Pata kumchanganya mtu. Nimekuona wewe na senti yako umekaa dukani, si unanunua kilo mbili, maana kakujia. Sasa ukiangalia juu unakuta alama sehemu hii nyeupe nyeupe unaikuta. Unatupa macho. Mtoto huyu vipi? Babu nilie soda. Ukisema wenyewe nzima kidogo nakuta mipaja. Lo sana. Wana kuvuruga mara moja. Sehemu hatari hizo. Ukimwona mwanamke yuko hivyo, yuko uchi. Haki yake hakuitekeleza haki ya wanadamu. Mwanadamu haki yake anataka ajihifadhi. Sasa mtu mwingine anatokana ana mzigo namna kanjalia Mungu. Kama alivyotengeneza, kama kataka mwenyewe vile. Kumbe Allah akamkirimu tu basi, subhanallah. Yeye ndo analinga tena. Anavaa kitu kinapepea kama bendera. Sala ala Muhammad. Sema la ilaha illa Allah. Na wanawake watu matamanio sana. Wanawake watu hatari sana. Wanapenda kuigaiga. Wewe mwana wameiga mpaka weupe, weupe. Kwa mwanamke mzuri mweupe sana, weupe ndo mali, basi tayari anajiharibu mpaka anakuwa mweupe. Basi ngojea uko Ulaya wasema sasa tunataka sisi tuwe weusi, basi na watu watanunua lami. Wanajipakaza misinzi na wewe weusi. Lakini sio haki mwanadamu hiyo. Haki yake mwanadamu kuishi vile alivyotaka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Muhammadar Rasulullah. Lakini mama zangu hawa wa kituo hichi cha dua Firdausi, mashaallah, hawa hawana mambo hayo. Naonaga barabarani wako vizuri tu. Japo wengine usungenyewe wajifunikiaga hapa hapa, lakini utamkuta mtu anakuja na ndela wake peperu peperu, puka puka.